Tulipokea taarifa kwamba kuna ajali ya gari imetokea, na baada ya ajali kupinduka, muda mchache uliofuatia kulitokea moto, na gari yenyewe ilikuwa imebeba mafuta ya petroli na mafuta ya diesel ikitokea Dar es Salaam kuelekea Mafinga. Kwa hiyo huo ndio mwanzo wa ajali tu, kwamba gari iliyokuwa imebeba mafuta baada ya kupata ajali ililipuka. Nini kilisababisha moto huo? Tunaendelea kufanya uchunguzi kwa kushirikisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na baadaye tutaweza kutoa taarifa ambayo ni sahihi ya kujua chanzo. Lakini kikubwa ni kwamba ajali hiyo imesababisha vifo vya watu wengi, takribani watu 64 hadi sasa wamefariki dunia, na wengine wa kiasi kama hicho hicho wamejeruhiwa na wanaendelea kupata matibabu kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, na jitihada zinafanyika mbalimbali kuhakikisha kwamba hatua za maokozi ya maisha kwa kuwapatia dawa na waganga wa kutosha zinafanywa. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba katika hali ya kawaida magari yanaweza kuanguka, yawe yamebeba mafuta au hayajabeba mafuta, isipokuwa athari zake zinaweza kupunguzwa au kuepukwa kabisa. Mathalan, zimewahi kuanguka gari kama hizi na zikaja kuinuliwa au mafuta yakaja kufaulishwa pasipo gari zenyewe kuungua. Ndio maana nasema tunafanya uchunguzi kuona ni nini ambacho kilisababisha moto, maana si lazima kila gari ya mafuta itakapoanguka isababishe moto. Nitoe wito tu kwa Watanzania katika maeneo mbalimbali, mafuta ni kitu rahisi zaidi kusababisha moto kuliko hata vitu vingine. Kwa hiyo inapotokea ajali ya magari yanayobeba mafuta, ni watake watu kuto kusogea kwenye maeneo ya ajali na badala yake kuripoti ajali hizo kwenye vyombo husika, na hasa hasa kupiga simu ya bure ya 114 ili kuweza kuwasiliana na ofisi za zimamoto nchi nzima. Simu hizi ni za bure, hazilipiwi, na unaweza ukapiga hata bila ya chipu kwenye simu, kwa sababu hiyo ni namba ya dharura na inaweza kupokea simu za aina hiyo. Lakini la pili, nitoe wito pia kwa wale ambao wana tabia ya kwenda kutafuta bahati kwenye matukio ya ajali, zikiwemo za kupata pesa, kupata spare tire, kupata betri, kupata mafuta. Maeneo yale kama nilivyosema awali ni hatari, wasiyasogelee ili tusije tukapoteza maisha ya watu kwa sababu walikuwa wanatafuta mafuta, kwa sababu walikuwa wanatafuta betri, kwa sababu walikuwa wanatafuta spare tire, kwa sababu walikuwa wanataka kuwapekua majeruhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kwa kweli tunaweza tukaepuka hizi ajali kama hatutasogea kwenye hayo maeneo, na tutakuwa wepesi wa kupiga simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hiyo 114, na kama ikiwa haipatikani basi wajaribu hata kupiga polisi, na kwa pia kuna namba ya dharura 112. Ili
Tumeona sasa kumekuwa kuna matukio kama haya yanajitokeza mara kadhaa na watu bado wanakimbilia katika matokeo haya, kama ulivyosema, labda wakati mwingine wanajaribu kusema kwamba anatafuta bahati, lakini mwisho wa siku inatokea mlipuko na majanga makubwa kama haya yanatokea. Ina maana wananchi hawana uelewa zaidi kuhusiana na madhara ya vitu kama hivi.
Siwezi kusema hawana uelewa, lakini pia haiwezekani Watanzania wote wakafanana elimu na uelewa wao na wazima moto, maana hawa wameenda shule, wamesoma, wamefaulu na wanafanya kazi kila siku. Sisi tunachofanya ni kuinua uelewa wa watu juu ya kinga na tahadhari ya moto, nini wafanye na nini waepuke kufanya ambavyo vitawasaidia kuepuka kusababisha ajali za moto. Lakini tumeendelea kufanya programu za aina hii nchi nzima, tukitoa elimu kwenye mashule, tukitoa elimu kwenye mataasisi. Tunafanya kwenye taasisi mbalimbali za umma na za binafsi mara moja kila mwaka, ili kila mfanyakazi aweze kujua hata moto ukitokea kwenye eneo lake la kazi, kwanza ajue mahali vilipo vitu vinavyoweza kuzimia moto, lakini pia ajue hata maeneo ya kutokea kama moto ukitokea kwenye eneo lake la kazi. Lakini kubwa zaidi, anaweza kaa anajua vitu vilipo vya kuzimia moto na sio anajua kuvitumia. Kwa hiyo huwa tunaendesha hizi elimu za kuwafanya watu waelewe jinsi ya kujikinga na kuchukua tahadhari dhidi ya moto, lakini pia kuwa na elimu ya awali ya jinsi ya kuepuka kwenye moto, lakini pia jinsi ya kupambana nao.
Tunaona bado kuna watu wanajaribu kupita eneo hili la tukio. Unaweza ukahakikisha vipi kamanda, eneo hili liko salama kiasi gani kwa sasa, ukizingatia kumetokea tukio kubwa kama ile ambalo limegharimu maisha ya watu?
Kwa kiasi kikubwa eneo liko salama, lakini kama utavyoona tumeshaweka tayari mkanda wa kuzuia watu wasiingie kwenye lile eneo ambalo bado linafanyiwa kazi. Hapa tulipo Tunaendelea kutoa vimiminika vilivyomo kwenye gari iliyopata ajali. Siwezi kusema ni mafuta pasee kwa sababu tayari katika kuzima moto tumeingiza maji humo, tumeingiza chemical compound humo ndani, lakini tunajaribu kuona kwamba hicho kimiminika hakikai pale kwa sababu pia kinaweza kusababisha moto mwingine kama akitokea mtu mwingine akaleta kitu cha kusababisha moto au akisababisha joto zaidi. Kwa hiyo kazi tunayofanya hapa sasa hivi ni kuhamisha hicho kimiminika kitoke hapa ili hiyo gari iweze kuinuliwa ikiwa haina kimiminika. Hiyo sasa itatuhakikishia kwamba kwa kiasi kikubwa baada ya zoezi hilo eneo hili litakuwa ni salama zaidi. Lakini wako wadau wengine, wadau werevu ambao wamekuja kuungana nasi hapa kwa ajili ya kutoa msaada wa kuhamisha hicho kimiminika, lakini pia baadaye watafanya kazi ya kusafisha ili eneo pamoja na sisi baada ya polisi kuridhika kwamba hakutakuwa na sample wanayoihitaji kwa ajili ya kuendelea na upelelezi.